Tumsifu Yesu Kristo. Je, wajua Jimbo Katoliki Kigoma ina kituo cha mafungo? Mkristo mwenzangu, tena Mkatoliki, tunapenda kufahamisha kuwa Jimbo Katoliki Kigoma sasa ina kituo cha mafungo kinachopatikana eneo la Burega. Kituo hicho kinaitwa Vincentian Retreat Center, VRC Kigoma. Kituo hiki kinaongozwa na mapadre wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo, shirika ambalo karama yao ni kuwahubiria maskini habari njema. Shirika hili linafanya utume katika parokia ya Uvinza na parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Katubuka, Jimbo Katoliki Kigoma. Katika kituo hiki kuna vitu vingi vya kujifunza juu ya imani yetu ya Kanisa Katoliki. Ukifika katika kituo hiki utapata nafasi ya kusali rozari, kutembelea picha za watakatifu zilizobandikwa ukutani, kupata mafundisho yahusuyo imani. Hapa tunamsikiliza Padre Stebi Baby, paroko wa parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo.
Msiwe na deni kwa mtu yeyote isipokuwa tu deni la kupendana. Kwa hiyo sisi sote tuna deni, si ndio? Deni lako ni nini? La kupendana. Sote tuna deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria.
Lakini pia tulipata nafasi ya kumsikiliza Padre Joseph Macharia, paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Katubuka.
Ukikutana na huyu Yesu atakutoa huo uchafu wote na akurudishia hadi yote uliyopoteza. Huenda ikawa umepoteza utakatifu wako wote kwa kwenda kwa waganga mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo unamwambia Yesu, nimejitia mimi na familia yangu unajisi, kila mtu, hata watoto nimewapeleka, wahirisi nimewafunga zote, na sasa hawabarikiwi, lakini niko mbele yako nikiwa na huu ukoma. E Yesu, ukitaka waweza kunitakasa.
Pia tulipata nafasi ya kumsikiliza Padre Biju Thomas, paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri Uvinza.
Unakuja kwa Mungu kuomba, bado una mashaka juu ya Mungu, na unakuja kuomba Mungu sio kama unamwamini Mungu, unajaribisha bahati. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mema kila wakati. Kwa sababu hali kila mara unabaki unaumia.
Katika kituo hiki utapata nafasi ya kuabudu Yesu wa Ekaristi Takatifu. Kubwa zaidi ni kupokea baraka kupitia adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Mkatoliki mwenzangu, bado hujachelewa, kwani mafungo haya hufanyika kila Jumamosi ya mwanzo wa mwezi, lakini pia kuna mafungo ya siku 5 ambayo mafungo hayo hufanyika mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 10 na mwezi wa 12. Wakristo wote mnakaribishwa kutoka parokia za ndani na nje ya Jimbo Katoliki Kigoma. Karibuni tuchote neema kupitia Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.